Kwa jina naitwa Odas Mpunga, mwenyekiti wa chama kikuu RUNALI Ruangwa Nachingwea Liwale, lakini pia mwenyekiti wa Korosho Cooperative Joint. Tuko hapa leo kwenye ofisi yetu ya chama kikuu, ofisi makao makuu ya chama kikuu RUNALI. Hapa mbele pana vifaa vya watoto wa kidato cha tano, lakini pia na kidato cha nne. Sisi kama RUNALI hivi vifaa ambavyo vinaonekana hapa kuna daftari yani counter book, kuna limu, kuna peni, lakini pia kuna mabegi na uniform, lakini pia kuna magodoro hayo unavyoona, magodoro manne kwa ajili ya kuwasaidia watoto wakaendeleze elimu kwenye nafasi walizonazo wao wa kidato cha nne, lakini pia na hawa ambao wanaenda kuanza kidato cha tano. Sisi kama RUNALI huu ni mwendelezo wa kutoa kwa jamii, kwani katika msingi wa saba wa ushirika tunapaswa sisi kama wanaushirika kuzingatia ule msingi wa saba kwa ajili ya kuisaidia jamii au kuijali jamii. Kwa hiyo pamoja na hivi vifaa, sisi kama RUNALI kwa miezi miwili iliyopita tulishawahi kwenda kutoa pia kule Ruangwa kwenye sekondari ya Matambalala ambayo ilipata ajali ya kuungua, lakini kuna baadhi ya vifaa viliunguliwa mle. Kwa hiyo tulitoa pia magodoro, mashuka, lakini pia na vifaa kwa ajili ya watoto wa kike vya kujikinga wakati wako shuleni. Kwa nini tumevitoa hivi vifaa kwa siku ya leo? Ukizingatia watoto wameanza kuanzia shule ya msingi, lakini ni watoto ambao wanatoka kaya maskini, lakini pia miongoni mwao kuna watoto wale ambao wanasema wenye mahitaji maalum. Kama mnavyoona kijana wetu pale ni mlemavu, lakini pia wamekosa pia wazazi. Kwa hiyo sisi kama RUNALI tumewiwa, lakini pia tumeona namna ya kuwasaidia kwa sababu tunajua hao watoto wazazi wamekosa, lakini pia familia wanazo, lakini pia ziko na hali ya chini sana. Kwa hiyo sisi kama taasisi kama RUNALI tumeona kidogo ambacho tulichonacho basi tujitahidi kusapoti. Nitoe rai kwa wadau wengine hususan hata mtu binafsi, lakini pia mashirika mbalimbali na makampuni mbalimbali, hata wafanyabiashara, tuone pindi tunapoletewa watoto kama hao ambao wazazi wao wametangulia mbele za haki, basi tuwasaidie na tuwasapoti, kwa sababu ukiangalia leo hii tunamsaidia huyu, inawezekana akaja kumsaidia pia na mtoto mwingine pindi atakapopata ajira, lakini pia atakapopata na elimu ya juu. Kwa hiyo ni washauri wadau wengi mbalimbali tujitahidi kuangalia wale watoto wenye mahitaji maalum, lakini pia wale watoto wenye kaya maskini na wale watoto yatima.
Mimi kwa jina naitwa Fatuma Mbili. Nawashukuru sana chama kikuu RUNALI kwa kuweza kutambua kundi la watoto wanaoishi mazingira magumu na yatima, na hii imekuwa desturi yao RUNALI kwa mtu mmoja mmoja, watumishi wa RUNALI kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa chama chenyewe chini ya huyu mwenyekiti. Mwenyekiti huyu ashapeleka watoto mwaka juzi wawili kidato cha tano na kwenda cha sita, na sasa wako chuo kikuu UDSM. Lakini pia ameendelea kuwasaidia hao watoto pamoja na wafanyakazi wake mmoja mmoja. Lakini pia mimi nishukuru kwa watumishi wote waliokuwa hapa RUNALI, huwa wanaguswa sana kwa jambo hili, wakati mwingine wanachanga hata chakula kuwapatia wale watoto. Na nitoe wito kwa watu wengine, kwa wafanyabiashara, hata wakulima, hata mtu tu mwingine yoyote, sio lazima kwamba mtu utoe fedha. Ukiwa na chakula, ukiwa na mboga, ukiwa hata na viatu, hata ukiwa na nguo. Hawa watoto kwa wakati mwingine wanakuwa na changamoto za nguo, lakini shukuru wanatokea wadau wengine mmoja mmoja, wanachukua nguo wanawapatia watoto.
Lakini ukiwa hata na kalamu pia utakuwa wewe umetoa msaada na Mungu atakuwa amekubariki, kwa sababu hiyo itakuwa umeifanya ibada kulingana na uwezo uliokuwa nao. Mimi huwa najisikia faraja sana pale ninapokuwa naona mtoto amesaidiwa na ameweza kutimiza ndoto zake na amekuwa na mafanikio, kwa sababu watoto wengine wanafika mpaka kwenye ngazi ya chuo. Yule aliyoishia kidato cha nne na kuweza kuendelea kidato cha tano, yaani nahakikisha kuhangaika angalau aende kwenye ufundi. Akishaenda ufundi anapata kuwa na kazi ya fani fulani ambayo ameichagua mwenyewe kusomea.
Majina naitwa Saidi Ali Saidi, ni mwanafunzi aliyemaliza shule ya sekondari Songea Boys na nimefaulu kwenda shule ya sekondari Pugu. Kwa msaada ambao ameutoa RUNALI kwangu mimi binafsi, nijisemee binafsi na niwasemee wenzangu hapa kwamba nashukuru, nashukuru tena sio kidogo, ni sana, na tumefarijika kiufupi. Kitu kingine ambacho naweza nikasema kwamba kwa siku nyingine kama ikitokea wana chochote ambacho labda watakuwa wanahitaji kukitoa, wasihofie kukitoa, watoe, na kama kuna watu wengine ambao wapo washawishi pia waweze kutoa. Hiyo ni kwa ajili ya kusaidia sisi tuendelee mbele zaidi. Tumalize tuna kusema asanteni wote.